Hem, subiri kwanza. Hivi kwanza wewe na kina Lilian, yaani imekuwaje kuwaje? Maana ni hata sielewi, siamini, yaani ndio unieleweshe, yaani iko vipi?
Yaani sala bana. Yaani ananiambia mambo ya kina Lilian. Yaani mi nishangaa imefika pale akaanza kunitolea matusi na kunifukuza, ila chanzo chote ni bwanake. Bwanake Lilian kunitongoza kwenda kumwambia Lilian kwanza kunitolea Lilian akani asijua bwanake alimwambiaje, basi Lilian siku imeenda kwa akanifukuza.
Yaani we bwanake Lilian akutaka wewe?
Eh.
Shoga yangu hilo zali. Kwa nini ukafanyaje sasa kwa mfano?
Shosti, ndio maana nimekuita hapa unipe ushauri. Maana kila akiniona Suzi, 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 Suzi.
Kaelewa mzigo mama. Kazi ipo shoga yangu. Tena hata kazi si ndogo. Kazi kubwa, yani kazi ipo. Wewe cha kufanya achana nao. Shoga yangu na wewe nakushauri badilika. Kudanga kuna mwisho. Niangalie tu ndo mimi.
Leo wewe umekuwa mhubiri, umekuwa mshauri.
Kwa hiyo wewe uamini kitu gani? Yaani jihesabu ubaki tu peke yako shoga yangu. Mimi la kudanga aka. Maana ni hapa yani kwanza nikijiangalia, ningekuja nimevaa hivi. Nakuuliza ningekuja nimevaa hivi hiki kimtandao cha nini kwanza? Jiulize. Huko mtaani na babangu, shoga nimebadilisha maisha na wewe badilika. Hayo maisha hayo, yani ifike wakati uyaache. Ni aibu hata kwa jamii. Yaani jamii nzima, huyu dada mdangaji, shoga. Hey, yatakutoa hapa.
Basi sawa shoga yangu, nishakuelewa.
Sio sawa, sema nimekuelewa.
Eh, nimekuelewa mama.
Ndio ushauri ufanyie kazi.
Mama ushauri. Binti mlokole. Shoga yangu, umekuwa mlokole. Wewe uliokuwa unapita hadi na wazee, eti leo uje kunishauri tu mimi nipate ndoa wewe.
Hapo sasa matusi. Mimi nimeshakushauri. Ukiona linafaa sawa, ukiona lifai kazi kwako.
Hilo nalo neno. Ila shosti mume wako mzuri lakini
Kawaida shoga yangu ndio ukishapata ng'ang'ania, hata kama kupa 2000 inatosha, buku inatosha shoga yangu, maana maisha yenyewe haya. Ganga ni kugaga, keta 100 mimi napata kwa 50 tunaunganisha, lakini kudanga tu.
Shoga umetulia. Wewe siku hizi wakuchukua 2000.
Ndio maisha haya shoga yangu.
Suzi mwanangu.
Ole shangazi.
Naona kwa sasa umeshakuwa mama.
Ni vizuri kama shangazi umeniona nimekuwa, ni jambo la heri.
Sasa ninachokuomba ni kwamba sasa unaweza ukaanzisha hata maisha yako kibiashara. Kwa ajili ya kukuletea kipato mwanangu.
Yaani shangazi, yani nitoke hapa nyumbani maana sijaelewa elewa, unanizungusha zungusha.
Ni sawa kabisa. Kama ninakuzungusha ni kwamba yani uanzishe biashara yenye kuweza kukupa kipato wewe.
Yaani shangazi, mimi Suzi, mimi unavyoniona nina uwezo, yani niende ofisi ya mtu nagongana watu vikumbo tunafanya biashara au niende huko masokoni tu sijui naenda kuuza nyanya sijui nini.
Biashara hiyo unaweza kaifanya tu Suzi, kwa sababu inakuingizia kipato. Yaani biashara yoyote ile inaweza kukulipa mwanangu.
Hivi shangazi, kwa biashara gani ambazo sijafanya? Mimi mwenyewe ni biashara tosha.
He? Unaniambiaje?
Shangazi, mimi mwenyewe ni biashara tosha.
Yaani wewe ni biashara tosha? Unaniambia maneno gani haya ya kijinga kijinga? Wewe hapo ulipo una duka, una biashara gani? Unauza mchele? Una mahindi, una pipi au una sukari mama?
Yaani mimi shangazi ndio unanipotezea muda. Kuna sehemu nawahi.
Ulikuwa unaenda wapi? Kama ndio hivyo ulikuwa unaenda wapi? Nenda. Ondoka basi nenda.
Umenichelewesha biashara biashara. Na mimi
Toka, maneno yako ya ajabu ajabu tu. Yaani maneno ya kipumbavu hivi kweli Suzi, umeamua kubadilika kiasi hiki mwanangu? Mbona matatizo juu ya matatizo? Unajiita wewe biashara tosha, wakati sioni unauza sukari, sioni unauza mahindi, sioni unauza chochote kile. Suzi, una matatizo. Hivi ni kitu gani kimekuingia kichwani? Haki ya nani?
Goba, kuna vitu ambavyo vinatokea katika hii dunia.
Na ndio
Yaani nimeshuhudia kwa macho yangu. Nikadhani ni movie, kumbe sio movie, ni live.
dunia ina mambo mengi Stansi. Ni kipi wewe?
Goba, shemeji yangu mimi Nimeshuhudia kwa macho yangu mawili akiwa anatoka guest akiwa na mwanaume. Cha ajabu zaidi akiwa anapigia pamba zako. Eh?
Suzi huyu?
Huyo huyo Suzi.
Kuwa serious Stance basi na taarifa unazonieleza. Una uhakika na hiyo taarifa Stance wewe?
Mimi ni kama ndugu yako. Umeona? Msiba wako ndio msiba wangu mimi. Furaha yako ndio furaha yangu mimi. Kilichotokea siamini macho yangu.
Hivi Stance, Suzi ni kitu gani ambacho anakosa kwangu? Mbona kila kitu natimiza kwake? Na hizi tabia zimeanza lini?
Gabo rafiki yangu, hebu usiwe mjinga wa akili.
Wewe una uhakika na kitu unachonieleza au unanieleza tu ili mradi unanieleza taarifa hizo?
Goba, sijakurupuka kuletea hiyo taarifa.
Umeshuhudia kwa macho yako?
Ndio nimeshuhudia kwa macho yangu tena hivi. Eh? Kwa hiyo ndio tunataniana na wewe?
Stance, unanifahamu vizuri. Au aidha hujanifahamu upande wangu wa pili wa shilingi uko vipi?
Goba, sikiliza. Tusitaniane basi. Sasa mimi ninachokwambia ni cha kweli.
Ninapokuja kugundua kwamba taarifa sio ya uhakika, unafikiri tutaachana salama mimi na wewe?
Kwa Goba, uniamini kwa maneno ninayokuambia, si ndio?
Sikuamini kwa sababu taarifa unaniletea. Stance, nenda tu. Na nikija kukuta taarifa sio za kweli utanichukia.
Nani? Goba, usipanic hivyo. Umeelewa? Hebu usipanic. Kaa tafakari.
Unajua mapenzi wewe? Unajua maumivu ya kusalitiwa wewe? Labda wewe unataka utuchonganishe tu. Wewe nenda tu.
Okay, sasa mimi naondoka. Ila chunga sana kuhusu yule mwanamke, atakutoa roho.
Dada.
Kaka.
Shikamoo.
Marahaba, habari ya wewe?
Habari ya mimi kiukweli si salama sana.
Si salama sana?
Kabisa.
Pole, karibu mdogo wangu.
Asante.
Karibu ndani.
Bana mimi sio mkaaji. Sio mkaaji kabisa.
Ndiyo,
Kuna mazungumzo ya muhimu sana yamenileta hapa.
Mazungumzo ya muhimu? Basi tukae. Karibu.
Sasa dada. Hivi mimi nakumbuka wazi kabisa kwamba kaka alikuchagua wewe kuishi katika hii nyumba baada ya kifo chake. Na yote kwa ajili ya kumlea Suzi. Tena katika kumlea, uweze kumlea katika malezi bora kabisa. Lakini cha ajabu dada, Suzi amekuwa ni mtu wa ajabu sana mitaani, kila mahali anapopita ni mtu wa kuongelewa vibaya. Eh? Na ni kwa nini iwe hivi? Kwa sababu wewe ndio unaishi na Suzi, unamlea. Hii aibu inaenda wapi dadangu? Hii aibu inaenda wapi? Wewe ndio unaishi naye unamlea hapa nyumbani. Au umesahau kama wewe ndio unamlea Suzi?
Ni kweli kabisa, lakini kutokana na hayo yote hata mimi mwenyewe najisikia vibaya mdogo wangu, vibaya kabisa yani, usiombe. Una maana unaponiambia hivyo ina maana kusema Suzi kabadilika namna gani huko mtaani huko? Anakokuwa yuko kule nje. Mambo anayofanya kule mimi sijayaona.
Dadangu, ina maana hata pindi anapokuwa anavaa yale mavazi na kutoka hapa nyumbani unakuaga umuone, si ndio namaanisha?
Ninamuona, lakini wakati ule namuona kwenye nguo ambazo ni nzuri. Si unaniona hata mimi mavazi yangu, mdogo wangu, unayaona mavazi yangu yote kwanza ni marefu.
Dadangu unanichanganya. Unanichanganya kabisa. Haya mavazi anayovaa Suzi mitaani ni mavazi mazuri. Unasifia kabisa hapa dadangu kwamba tunamuonaga katika hali ya mavazi mazuri. Mavazi mazuri yale mavazi ya stara dadangu yale.
Hapana, ninachozungumzia ni kwamba mavazi anayoyavaa anatoka hapa yuko vizuri, lakini sielewi labda waga ana kibegi.
Sasa kama ni kibegi huwa umuoni ametoka na kabegi, umuonaje ametoka na kabegi?
Kale kabegi sana siri yake sijui chochote kile mdogo wangu.
Na kabegi nako ni siri, si ndio?
Si, yani mtu anaweza kaweka hata kanga, anaweza kuweka hata chochote kile. Kwa mama tuko hivyo.
Mimi nimekufikishia taarifa kwa sababu nina uhakika nazo. Na ninaamini na wewe mwenyewe pia unazijua tabia za Suzi vizuri. Ila unamficha ficha. Sasa basi, naomba Suzi akija, kaa naye. Kaa naye, mjenge.
Sasa mdogo wangu, ni kwamba yote umeongea, mimi nakuamini sana wewe. Ila nataka kusema hivi, Lisemwalo lipo na kama halipo laja.
Yupo wapi Suzi?
Si ametoka tu, alikuwa hapa lakini
Sasa sikiza nikwambie. Kwa jinsi nilivyokuwa nimekuja, ningemkuta Suzi hapa nyumbani. Ningemkuta Suzi hapa nyumbani dadangu, zingekuwa habari zingine. Mimi naondoka. Ila kaa na Suzi. Mjenge Suzi. Hii aibu ya familia nzima bwana.
Kweli kabisa.
Msiba majuzi kati tu mtoto anaonekana mitaani akiwa katika hii hali inakuwaje? Jamii inachukulia sasa mimi na wewe hapa au familia nzima kwa ujumla.
Hata mimi nachanganyikiwa mdogo wangu.
Sikiza nikwambie dadangu, sina mengi ya kuzungumza. Leo leta ni hayo tu.
Asante mdogo wangu.
Sawa.
Asante, barikiwa sana kwa hilo.
Hatumemaliza.
Da, Suzi amekuwa mtu wa ajabu ajabu. Ina maana kusema huyu hawezi kuongea neno la uongo. Ina maana liko Jamani, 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 Suzi mimi nitauweka wapi? Nitauweka wapi uso wangu?